Unasikitika kila siku uishi kulia eh? Tatizo nini mwanangu? Nieleweshe kinachokusibu mwanangu. Mwanangu Janga, mbona unakuwa na masikitiko unalia kila wakati? Tatizo nini?
Tatizo ni Noela shangazi. Noela ananifanya muda wote nalia, muda wote natokwa na machozi. Nilimwahidi kuwa nitamuoa, na hiyo ndio sababu ilomfanya asitishe mahusiano na mimi. Lakini shangazi, Noela mimi nampenda, nitafanyaje?
Sawa, nimekuelewa. Ni kuhusu Nolela tu. Hilo swala nakuomba niachie mimi, shangazi yako nipo. Sintapenda kukuona kila siku unalia kwa sababu ya Noela. Kuanzia leo swala lako nitalitengeneza mimi kama alivyoniachia marehemu kakaangu. Sawa mwanangu?
Nimekuelewa shangazi.
Futa machozi mwanangu. Mimi shangazi yako nipo. Nitasimama kidete mpaka utamuoa Nolela. Sawa, futa machozi mwanangu.
Sawa shangazi.
Shangazi yangu, kuwa na furaha.
Sawa.
Karibu mzee Marogo.
Asante dada.
Karibu sana.
Nimeitika wito wako.
Sawa, nimekuita upeleke hii barua ya kijana wangu Majanga kwa mama Nolela upeleke.
Janga nataka kuoa. Lakini mimi dada naomba ungemtafuta mtu mwingine. Mimi kazi ya ushenga sitoiweza. Hii kazi mnaonipa ni ngumu. Unajua mshenga siku zote anakuwa anapata lawama, watu wakigombana saa 8 za usiku inatakiwa wewe uweke sawa.
Sawa mzee Marogo, mmekuelewa, lakini nakuomba sana peleka hii barua kwa mama Nolela. Janga mwanangu halali akimfikiria Nolela. Nakuomba sana.
Nafanya hivyo kwa heshima yako. Na pia Janga ni kijana mwenye nidhamu sana. Ni kijana mwenye heshima.
Asante sana mzee Marogo. Asante.
Kiroho safi.
Sasa nakusubiri.
Nikirudi huko nakuja.
Nolela! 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 We Nolela!
Hodi hodi wenyewe.
Karibu.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Haya, habari za hapa?
Nzuri tu za nyumbani.
Salama.
Kwema.
Kwema. Kwema.
Karibu.
Nashukuru nimekukuta.
Ndio.
Nilikuwa na mzigo nimetumwa ni ulete.
Mzigo umetoka wapi na ni wa nani huo?
Na mzigo wenye heri na baraka. Nafikiri nikiutoa tu mbona utapiga vigeregere.
Haya, hebu tuone.
Huu hapa, naomba upokee. Mama Nolela, unajua kabisa kimila chetu kwamba kitendo cha kuchana majani yaliyoletwa posa ya binti yako ni kumtia nuksi.
Kwani huna kazi ya kufanya? Nakuuliza, huna kazi ya kufanya?
Lakini mimi nimetumwa tu.
Utumwa wewe jini. Sikiliza wewe mzee. Wewe huna watoto kuposea? Ama kijiji chetu hiki ni kikubwa. Hukuona mabinti wakutaka kuwaposa ila mwanangu Nolela sio? Sikiliza, chukua takataka zako. Shika, nenda zako. Hebu niondolee kelele zako hapa. Jinga mkubwa.
Nolela!
Nolela.
Nolela! Nolela wangu upo wapi? Ah. We Nolela we! Nolela! Jamani mwanangu uko wapi jamani nyie? Ah. Nolela! Nolela!
Hey, mama oh, ah. Miaka fulani baba yangu alinihadisia, kuna binti fulani alimpenda na kumwangaikia, kwa jina alikuwa anaitwa Nolela. Alimpenda na vitu vingi akampa, lakini alikuwa na mtihani mkubwa kwa sababu ya nyumbani kwa Nolela. Alishindwa kwenda kichwa kichwa, Alilazimika kuandika mpaka barua. Mwisho wa siku mpaka mali akatoa. Lakini wazazi wa Nolela walikataa, walimtoa juu juu tena tupu tupu kapa. Alisikitika, alisikitika na